I'm the one, I'm the don, MC Vuvuzela.
Vuvuzela mwenyewe.
Hard match, hard match, hard right.
Yeah, umemaster ile.
Ya, ndugu mtazamaji, mambo vipi? Unajua ni kipindi cha Mic Talent, na Mic Talent ni kipindi ambacho chenye kinajaribu kukuza wasanii ambao wanakuja na wale wasanii ambao walokuwepo. Kwa hivyo ni kipindi ambacho chenye tunataka kujua huyu ni nani, huyu ni nani, wanafanya nini, unaona eh? Na wanaendeleaje, yani situation zao za maisha, talent yao inawapatia kitu ama ni ile tu bado bado tu wako chini. Basi kwa hivyo ndugu mtazamaji, usikose kujisubscribe katika YouTube channel yetu kama Mic Talent TV, na bado vile vile usikose kutoa comment, na ukiwa na maswali yoyote ile, ukiwa unataka msanii yoyote ile ambaye unamtaka, andika tu hapo chini katika comment, wakati tutazipitia tutakutafutia msanii huyo na tutaweza kumuuliza maswali kama unavyotaka. Kwa hivyo mambo bro.
Niko fiti, niko fiti.
Ya, tumesikia we ni jamaa ambaye unajulikana hapa kama Vuvuzela, jamaa ambaye mwenye unatoa sound tofauti tofauti.
Yeah.
Ya, unazungumziaje kwanza about talent yako ya kutoa sound tofauti tofauti?
Ya kwanza mimi nilianza, kwa wale wanijui, mimi ni MC Vuvuzela, najulikana Dagoretti, najulikana part of Kenya, nimetembea tembea and most of the people they know me. Na si ati nini. So mimi for real nilianza nikiwa mtoto, nikiwa kamse kadogo bana eh. Aha.
Ukianza kutoa ma sound sound.
Yes, my sounds.
Sasa unaweza ukatoa labda for example ya vitu ambavyo zenye unafanya.
Aya, kwanza vile mnasikia mimi naitwa Vuvuzela. Hiyo nilianza wakati ambapo pale nilikuwa nafanya hustle yangu. Nikienda nilikuwa nafanya namba 2. Na pale nilisoma pale hivi katika shule yangu nilikuwa nacheza kitu inaitwa trombone. Ikakuja ikaniingia ndani yangu. So nikajikuta mimi mwenyewe nafanya na nikapenda hii time ya gwaride pale ambapo rais akiwa na hard march, hard march, hard right.
Yeah.
Nikaanzia hapo. Alafu pia kuna nyingine. Haya, nyanyangu alikuwa analea makuku na nilikuwa napenda kuku sana, hadi wa leo napenda kuku. Na si ati ni mambo ati na mambo ya uluya ama nini. Nilikuwa napenda kuku, nilikuwa nashika hivi kuku, nafurahia sana. Sasa ilibidi venye niliweza kuisha na hizi kuku, ilibidi nikaanza tu kufanya hivyo.
Umemaster ile.
Sasa kutoka hapo nikajipata I'm the one, I'm the don, MC Vuvuzela.
Vuvuzela mwenyewe.
Hata wengi hapa mtaani nikiwa na Yobo wananijua.
See that man.
Ya, sasa labda umeifanya kwa muda wa miaka mingapi hizi kutoa sound?
Kwa sound nilianza nikiwa mtoto, like started from 9 years, nakumbuka vizuri sana. Nikiwa pale nikiwa Sunday school, nilikuwa napenda kufurahisha watu. In fact, since today napenda kuentertain watu. Unakuta saizi hata economy iko chini, unakuta watu wana stress. Watu saa mimi ile kitu mimi hufanya, nakuta majamaa ametuliza pale base. Naona wasee wametuliza tu hivi, naona majamaa wako na stress. Naanza kupigia vuvuzela yangu.
Labda ushai perform show kama ngapi hivi ama unaendaga show ngapi hivi? Ushaienda show mara ngapi?
Okay, kitu ya kwanza, mtu wa kwanza ambaye nilikuwa naye alikuwa ni promoter wangu, alikuwa anajiita Akosi Maxim from Ivory Coast. Lakini ilikuja mambo ya kuja kubadilika, maanake pale Ivory Coast kulipotokea ile vita, ule jamaa wangu akarudi kule, alikuwa ni promoter wangu. Sasa from there nimefanya show hata siwezi kuhesabu, siwezi kuhesabu.
Na labda hii talent yako ya kutoatoa masauti labda imekusaidia na nini? Labda for example, labda tunaweza sema umeenda show ukalipwa pesa na ukafanyia kitu fulani.
Kusema kweli, from this time pali mimi nipo, hii ndio inanilipia nyumba, hii ndio inanifanyia majukumu yangu ya kudunga venye nadunga hivi hapa na pale.
Hapa na pale nini nini, unajua.
Juu sasa saizi kuna there is a mambo na mziki hiyo tunaenda there is somewhere hapa hivi, somewhere in Limuru naendanga nafanya hizo vitu, at least nafanya hiyo kitu kidogo, napata ile hela kidogo. Sasa hizi tulikuja tukashikana na huyu jamaa wangu kwa sababu ni jamaa ambaye jamaa nimemlea kutoka utotoni.
Yeah.
So saa hizi ni jamaa yuko very talented na music. So nimeona wacha ni muinue kidogo, tuna at least we just have something, a collabo. Nirudi pale.
Planning for an album.
Sasa huyu jamaa kwa kuwa ni ndo anaonekana mtu wako wa karibu, naye anaitwa nani?
Mimi naitwa Syrup mzee. Wasee wa Dago wananimenzo. Eh. Toka Seti, Mako, Ungwaro all over Dago. Hata Eastlands wananijua.
Ya, unajishughulisha na nini?
Mimi napigaga mziki, hip hop kwa sana, drill kiasi kiasi, masinging nini, maclub banga unajua.
Eh.
Wazi.
Eh, hiyo ndio shughuli.
Sasa hivi una nyimbo kama ngapi hivi?
Eh, saizi na album kama mbili. Eh, na kuna ingine inakam.
Labda shabiki yako pale angetaka kujua, labda angetaka kusikia ka freestyle.
Oh, fan mwenye ako pale anadai ka freestyle.
Eh.
CRP bado niko na big thoughts kabiko fimbo yao wakinisikia wana bow down. Ukinishitu saa kuna disciplinary ya kukua hiyo overdose ya vita. Usiulize why, sai jaribu kwa kubishana na unexpected visitors. Utaniwai nikispit reality through rapping hip hop still burning searching for more cash money. Unaogopa rap juu uko toothless kibogo, yani jidu fogo, geuza shingo utasikia nimepita juu nitakupetrit cover virus za asthma ghafla.
Wazi.
Ukinifuata uliza Hunters World utaniget makao kibao, leta shit upigwe thuao.
Wazi.
Yeah.
Labda niseme kitu, nikuulize kitu kimoja. Ni msanii mgani wa hip hop Kenya hii labda unakuwa unamtambua zaidi?
Ah, ni wengi lakini ni mmoja tu mwenye nimemtambua tu mwenye nimeweka pale juu. Yeah, anaitwa Johnny Vigeti.
Johnny Vigeti.
Yeah, wa Kalamashaka unamjua?
Ya, nimemsikia.
Yeah.
Labda huyo msanii kama anakuangalia pale ungemwambia nini?
Ah, Vigeti mzee, mzee mzima, wajua yeye ni mzee mzima. Naweza taka siku moja tuwekelee kazi na wewe pia.
Na tukimalizia swali yangu ya mwisho, labda sababu wewe ni mtu wa hip hop, labda nadhani unaweza kuwa unamtambua Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones namuelewa, schoolmate wangu ule.
Mlisoma naye?
Yeah, pale AQ.
Lakini wewe hauna mwili kubwa kaa eh?
Azi, kijana mdogo lakini akili za mzee mzee.
Eh. Na sasa kama Khaligraph anakuona unamwambia nini?
Kali, kama unanicheki mzee. Kali pia tumepiga naye kazi British Council, nini wapi.
Eh. Na mbona labda hajakuchukua kumpige naye collab hivi ama kusongesha songesha kuoneshe music iko hivi hivi?
Ah, si unajua watu wakifika pale juu kidogo kupatana inakuwa kuna distance, unaelewa?
Eh, so sasa kama Khaligraph anakuona pale utamwambiaje?
Khaligraph bado ni best yangu FB, so focus Kali, kama kuna kitu tunaweza ekelea mzee, nitakutaja.
Manze pia mimi manze jo napenda jamaa yoitwa Bensoul. Tafadhali Bensoul, kama unajua please, pale ulipo tafadhali Bensoul, I can do something with you. Napenda Bensoul mbaya sana. And ama nijaribu kitu moja usikie song yake ile, tafadhali, kama mnaweza nikubali.
Haya.
Yawezekana?
Yawezekana.
I'll never forget you. I'll never pretend to. Tumepita kwenye jua, tukapita kwenye mvua. You've always been so true since you came through. Heri ungejua, wengine sitajua. Saa zile mikuwazanga sana. Bensoul, please, manze, I need to do for you collab tafadhali. Thank you.
Napenda kusema asante sana. Hizi ni talent za Dagoretti na usikose kujisubscribe na kutoa comment pale vile katika YouTube channel yetu, na tafadhali kama uko na swali, uko na comment ama unataka msanii fulani, andika tu hapo chini, tutaweza kusoma na tutaweza kutafuta msanii huyo. Napenda kusema shukran kabisa. Mic Talent na mimi ni Vano Vinyo.